Haya ndugu mtabiri mkuu, tumeweza kuja tena, tunakusumbua lakini nadhani ulikuwa kwenye majukumu yako na sasa hapo tumekukuta leo, unaona umetulia kidogo. Pole na majukumu ya kazi.
Asanteni sana na karibuni tena.
Ndio.
Nawasikiliza leo.
Leo
Naona mmekuja kuniona.
tumekuja kuona ili tujue maendelezo yako.
Ndio bwana. Ndio, asante sana.
Umekaa kimya muda mrefu.
Asante sana. Sasa leo tutaendelea na mada yetu ile ile ili tuweze kwenda sawa, ili watu wazidi kuelewa.
Sawa.
Leo tutazungumza mada yetu ile ile, nyota katika ndoa. Ndio tutazungumza leo. Lakini leo sasa tutaizungumzia nyota ya Simba na nyota ya ndoo, kwa sababu hao ndio wanaoishi pamoja. Naelewa vizuri bana?
Sawa.
Tumeshazungumzia punda tukasema anaishi na mizani, au sio bana?
Ndio.
Tumeshazungumzia ng'ombe tukasema anaishi na nge.
Sawa.
Tukazungumzia mapacha tukasema anaishi na mshale.
Sawa.
Tukazungumzia kaa tukasema anaishi na mbuzi.
Katika vipindi vilivyopita hivyo.
Ehe, vipindi vilivyopita hivyo. Sasa leo tutaizungumzia nyota ya Simba. Nyota ya Simba ambayo nyota ya Simba inaishi na mtu mwenye nyota ya ndoo. Yaani mtu mwenye nyota ya Simba yeye anaishi na mtu mwenye nyota ya ndoo.
Ya ndoo.
Naelewa vizuri bana?
Sawa.
Simba yeye ni lioni, anaishi na mtu mwenye nyota ya Aquarius. Ndio yeye wanakaa pamoja. Sasa nafikiri leo tuwazungumzie hao kwa sababu ndio waliobakia.
Wanakaa pamoja. Sawa.
Ndio waliobakia.
Tunakukaribisha mtabiri mkuu.
Basi sasa nataka nikwambieni, mtu mwenye nyota ya Simba anaishi na mtu mwenye nyota ya ndoo. Naelewa vizuri bana?
Ndio.
Na sasa hebu tuangalie huyu mtu mwenye nyota ya Simba ni mtu wa namna gani ili ajijue yeye ni muhusika wa nyota hiyo.
Sawa. Sawa.
Mtu mwenye nyota ya Simba ni mtu aliyozaliwa Julai 23 mpaka Agosti 22. Yaani aliyozaliwa mwezi wa 7 tarehe 23 mpaka mwezi wa 8 tarehe 22. Kama umezaliwa hapa katikati katikati, basi ujue nyota yako ndio inaitwa Simba. Au kama jina lako linaanza na herufi E au Q, naelewa vizuri bana?
Sawa.
E for England, yani E for Emile, naelewa vizuri bana?
Sawa.
Na Q for Quaresma, naelewa vizuri bana?
Sawa.
Basi ujue we ni mtu mwenye nyota ya Simba. Kama umezaliwa muda huo na nakwambia mwezi wa 7 tarehe 23 mpaka mwezi wa 8 tarehe 22. Au kama jina lako linaanza na herufi E au Q, basi ujue wewe ndio mtu mwenye nyota ya Simba.
Ndio.
Ujue wewe kabisa nyota yako ni Simba. Na vile vile tunazungumzia mtu mwenye nyota ya ndoo, si ndio bana?
Ndio.
Tunazungumzia kwa sababu hawa ndio watu wanaokaa pamoja.
Sawa.
Watu wanaokaa pamoja. Mtu mwenye nyota ya ndoo ni mtu aliyozaliwa Januari 21 mpaka Februari 19. Yaani kama umezaliwa mwezi wa kwanza tarehe 21 mpaka mwezi wa pili tarehe 19, wewe nyota yako ndio hiyo inaitwa ndoo au Aquarius. Naelewa vizuri bana?
Ndio.
Au kama jina lako linaanza na herufi K au W, basi ujue ni muhusika pia wa nyota hiyo ya ndoo.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya Simba anafunga ndoa na mtu mwenye nyota ya ndoo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi, kila nyota inafunga ndoa na nyota ya saba yake. Kwa hiyo unaanza kuhesabu Simba, Mashuke, Mizani, Nge, Mshale, Mbuzi, ndoo ndio nyota yako ya saba. Kwa hiyo Simba unafunga ndoa na mtu mwenye nyota ya ndoo, nyie ndio mnaishi kwa pamoja. Na Simba mwenyewe ametoka katika sayari inaitwa Sun, yani jua. Naelewa vizuri bana? Mtu mwenye nyota ya Simba yoyote ujue wewe sayari yako ni jua, na upande wako wa bahati ni upande wa mashariki, na siku yako ya bahati ni siku ya Jumapili, ni mwezi wako mzuri ni mwezi wa 5. Fanya vitu mwezi wa 5, mtu mwenye nyota ya Simba utafanikiwa katika maisha yako, haujapata kuona. Unaelewa vizuri bana?
Na kuelewa mtabiri?
Madini yako dhahabu, tumia dhahabu, utafanikiwa katika maisha yako na utafanikiwa kabisa. Na mtu mwenye nyota ya Simba tumesema anaishi na mtu mwenye nyota ya ndoo, au sio jamani?
Ndio.
Mtu mwenye nyota ya ndoo ni kama vile nilivyowaambia, aliozaliwa Januari 21 mpaka Februari 19. Yaani mwezi wa kwanza tarehe 21 mpaka mwezi wa pili tarehe 19. Ujue wewe nyota yako ni ndoo. Au kama jina lako linaanza na herufi K, au sio bana? Au W, K for Kasimu, K for Kamsini. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Au W for William, W for Waziri, basi ujue ni mtu mwenye nyota ya ndoo. Kwa hiyo nyie mnaishi pamoja. Na ni vizuri mtu mwenye herufi E akamtafuta mtu mwenye herufi W aishi naye, watafanikiwa kabisa katika maisha yao. Naelewa vizuri bana?
Ndio.
Na mtu mwenye herufi Q akamtafuta mtu mwenye herufi K aishi naye, atafanikiwa kabisa katika maisha yao.
Ndio.
Mlongo wa maisha yao ukoje hawa watu? Hawa watu maisha yao ni lazima mume awe mkubwa afu mke awe mdogo kabisa. Tuko sawa hapo?
Tuko sawa.
Yaani mume mwanaume awe mtu mzima na mwanamke awe mtoto mdogo, kwa sababu nyota ya Simba mwenye nguvu ni mama.
Awe mtu mzima. Ni mama.
Na ndio maana unaona hata Simba mama ndio mwindaji. Tuko sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya Simba na mtu mwenye nyota ya ndoo waishi, mume awe mtu mzima sana afu mke awe mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho wa siku mtu mwenye nyota ya ndoo na Simba maisha yao, mke baadaye ndio anakuja kuwa mkubwa wa nyumba, mama ndio anakuja kuwa mshika nyumba baadaye, anamsaidia baba majukumu yake, kwa sababu baba lazima awe azeheke, alafu mama ndio ashike utawala. Na ndio maana unaona simba dume sio mtafutaji, lakini simba jike ndio mtafutaji. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo mtu wa Simba ni lazima mzee awe mkubwa na mama awe mdogo, wanafanikiwa katika maisha yao. Kaa ni kama vile nilivyoambia utofauti wa kaa na simba. Kaa inabidi mama awe mtu mzima alafu baba awe mdogo, lakini simba ni tofauti. Simba atakiwa mama awe mdogo kabisa alafu baba awe mkubwa, ndio wanafanikiwa kabisa katika maisha yao na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Na mtu yoyote mwenye nyota ya Simba, kama usipofuata herufi au kama usipopata herufi, fuata hivyo ninavyokuambia. Kama wewe ni Simba, oa mke mdogo kabisa kuliko wewe, oa mtoto mdogo kabisa kuliko wewe, ndio utafanikiwa katika maisha yako. Ukioa mtu mzima tu umefeli. Naelewa vizuri bana?
Nakuelewa.
Ukioa mtu mzima umefeli. Simba lazima uoe mdogo kabisa. Wewe uwe mtu mzima afu mke wako awe mdogo kabisa, ndio mtafanikiwa katika maisha yenu, yatakuwa vizuri kabisa, yatakwenda vizuri. Kwa sababu mwisho wa siku yule mume anapoteza ile nguvu ya yale majukumu, lazima alelewe na mama.
Anamwachia mama.
Anamwachia mama. Kama unavyoona simba jike ndio mtafutaji kuliko mume. Kwa hiyo lazima uoe mke mdogo, wewe mwenyewe uwe mtu mzima. Kama kuna maswali hapo napokea.
Asante ndugu mtabiri mkuu Afrika. Swali langu ni kwamba hivi, tumeona katika mambo mengi katika ndoa nyingi, maana leo mada kubwa ni ya ndoa, ili Watanzania na waweze kusikia na waweze kujua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Swali langu nakuta kwenye ndoa kuna mmoja hapo anakuwa kamzidi mwenzake. Kwa mfano, usipokuta mwanamke kamzidi mwanaume, mwanamume kawa kama zuzu, basi unakuta mwanamume kamzidi mwanamke hasemi chochote hata akirudi saa 8 ya usiku.
Ndio. Ndio, ndio.
Umenielewa? Sasa ile inakuwaga kuzidiana kwenye nyota au inakuwaga ni nini?
Ile inakuwa ni mambo ya kinyota mengine, lakini mengine pia sio nyota, mengine ni madawa, umeona? Vile vile.
Aha, sawa.
Lakini nyota ya Simba ndo atakiwa baba awe mtu mzima, mama awe mdogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu mwenye nyota ya Simba baadaye katika maisha yake atakiwa aje asaidiwe na mkewe.
Sawa.
Majukumu atakiwa aje asaidiwe na mkewe. Ndio maana nikakupa mfano, ndio maana unaona kule mbugani simba jike ndio mtafutaji, alafu mume analetewa na mke. Ushai kuona kule mbugani?
Sawa.
Basi watu wenye nyota ya Simba ndivyo wanavyoishi hivyo. Lazima baba awe mtu mzima na mama awe mtoto mdogo.
Ili apambane
Mwisho wa siku majukumu yote yanakuja kuyashika mama, na hiyo ni kawaida ya nyota ya Simba.
nyota ya Simba.
Na nyota ya Simba ukitaka ufanikiwe, sheti ufanye hivyo. Ukioa mwanamke mkubwa kuliko wewe, lazima utafeli. Au ukioa mtu ambaye uko rika naye, lazima utafeli katika mambo yako. Yaani ukweli uko hivyo.
Asante ndugu mtabiri mkuu Afrika.
Bwana.
Nadhani Watanzania mmemsikia kwa vizuri, ameelewesha kwa kina mtabiri mkuu, hamna alichokiacha, kwamba ukiwa una nyota ya Simba na ndoo mnaweza mkaishi, lakini lazima mwanaume awe ni mtu mzima, ikiwezekana awe mzee kabisa, ili muishi vizuri.
Hewa.
Na wewe mwanamke unaoolewa lazima mwanamke awe ni mtoto ili aweze kukabiliana majukumu atakuwa ya mwanamume anayashindwa. Kwa hiyo ina maana mwenye nguvu ni mwanamke katika nani utabiri huu ndoa yao.
Mwanamke ndo ana nguvu katika ndoa yao.
Ina maana kama una nguvu basi nadhani Watanzania wamesikia, ukitaka kuoa basi kama wewe una nyota ya Simba basi uoe mwenye nyota ya ndoo, ndio mtaishi.
Mwanamke ndo ana nguvu.
Na mmoja awe kati ya yenu, kati ya mwanamke au mwanamume, mmoja awe ni mtu mzima, mmoja awe ni mtoto mdogo.
Watafanikiwa kabisa katika maisha yao, wataenda vizuri kabisa. Na kama anavyosema Simba mwenyewe rangi yake ni dhahabu, Siku yake ya bahati ni Jumapili, na Simba ni nyota ya kung'aa. Watu wa nyota ya Simba wanang'aa, wanafahamika, ni watu maarufu sana. Ni watu maarufu sana, watu ukisikia wana michezo, wasanii, ni watu wa nyota ya Simba.
Maarufu.
Wanafanikiwa sana katika maisha yao.
Wanafanikiwa katika maisha yao.
Na rangi yao ni dhahabu, dhahabu kwa sababu ndio inang'aa.
Unawaambiaje sasa? Unawaambiaje hao wasanii pamoja na Watanzania kwa ujumla kwamba wasanii nayo kwa kulingana wanang'aa wafanye nini katika mwongozo wao huu, mwongozo wako huu?
Wakiniona nitawashauri zaidi. Lakini mtu mwenye nyota ya Simba ni mtu msanii, mwanamichezo, watu wale wanaong'aa, watu maarufu. Na ndio maana unaona hata rangi yao ni dhahabu, dhahabu inang'aa. Na dhahabu kazi yake ni kung'aza kitu. Ni kukung'aza.
Sawa.
Wewe usifanye shughuli za giza afu ukavaa dhahabu, utajulikana. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Ambapo watu wengi vitu hawajui. Unaelewa vizuri?
Sawa, sawa.
Dhahabu ni kitu kinachokuonyesha, kitu kinachokufahamisha. Ukivaa dhahabu, dhahabu itatoa siri zako katika maisha yako. Dhahabu ni madini ambayo hayana siri. Dhahabu ukivaa unafanya vitu vyako vya siri vijulikane. Tuko sawa jamani?
Kwa mapema.
Kwa hiyo mtu anayotumia madini ya dhahabu awe na tahadhari hiyo. Dhahabu ndio kazi yake, kukuonyesha ulivyo. Na ndio maana hii ni madini ya kibiashara, ni watu ambao wanataka umaarufu, watu wafahamike.
Kujulikana, kutambulika.
Lakini kama hutaki kujulikana, kama mambo yako ni asili, usivae dhahabu, utafeli. Kwa hiyo nimekupa tu, nimekudokeza kitu kidogo huko, lakini nilikuwa zungumzia mtu mwenye nyota ya Simba kwamba madini yake ni dhahabu.
Asante, asante sana.
Na mtu mwenye nyota ya ndoo madini yake ni yaitwa black tourmaline.
Ndio.
Akipata black tourmaline atafanikiwa kabisa katika maisha yake na kila kitu chake kitakwenda vizuri kabisa.
Asante ndugu mtabiri mkuu. Huyu alikuwa ni mtabiri mkuu wa Afrika, ameeleza kwa kina na mambo mengi tuzidi kuyafuata, na wale wanandoa wazidi kumfuata waweze kujua mengi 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 zaidi. Na wale wasanii kama mlivyotafasiriwa, ni wasanii wengi mnaojulikana, ni wasanii ambao mnajulikana mkiwa mna nyota ya Simba, maana mnatambulika na watu wengi na mnasifika, mnaitwa mashow mbalimbali makubwa. Basi nyinyi ni watu wenye nyota ya Simba. Mkiwa mkitaka ushauri chochote, mtabiri mkuu yupo kwa ajili ya kumshughulikia. Hacho, asanteni.
Asanteni sana, karibu tena siku nyingine. Karibuni sana. Na kwa sasa hivi nipo japokuwa natoka toka, lakini kwa chochote kwa lolote tuwasiliane zaidi na tutazidi kupeana ushauri zaidi. Asanteni sana, karibuni tena siku nyingine.
Asante ndugu mtabiri mkuu.